Zuchu ni perfect. Ukimleta kwenye dini yupo, kwenye dunia yupo, kwenye wife material yupo, kwenye ujana yupo. Utamtoa wapi? Umjini yupo, ukijijini yupo. Wakaona huyu atatusumbua huyu.
Anasumbua.
Ha, sichezee. Nipo na nyinyi waandishi wa habari, hakikisheni Zuchu akiweka namba tunamchangia. Kidogo ulichokuwa nacho changa.
Moja story ambayo nilisikia nikaipenda ni jinsi ulivyozungumza kwamba aliwahi kupiga simu kwamba asimuone binti yako TikTok na
Zuchu ni mkali, asikia alinishangaza sana Zuchu.
ilionyesha mapenzi kwa familia yako.
No, sio mapenzi, niliamini Zuchu ni mzazi na pia amelelewa kwenye mikono salama. Imagine alinipigia simu ilikuwa saa 9. Akasema MWIJAKU, nimekupigia simu, mtoe Marichui TikTok. Sitaki kumwona na niko na mama. Usipomtoa Marichui TikTok nampigia mke wako na namwambia nilikwambia umegoma. Nikamwambia Zuchu, nikamwambia hapana, mtoto hapasi kuwa TikTok wala simu apokonywe. Nikaenda nyumbani nikaambia Zuhura, akaambia Mungu wangu Zuhura, nikamwambia huyu huyu Zuhura. Nikasema Khadija Kopa alizaa, alilea, na mtoto atakayezaliwa na Zuchu ni mtoto atakuwa kwenye malezi mazuri.
Alilea.
Imagine Zuchu aliumia kwa Marichui kumwona yupo TikTok, na alikuwa afanyi vibaya, hamuona tu TikTok akasema hapana, huyu hafai kuwa TikTok.
Binti yake, mtoto wake wa kumzaje.
Jifikie sasa mtoto wake kumzaa atamleaje? Kama mtoto wangu mimi tumeongea nusu saa, hapana MWIJAKU, hapana, kwanza tuache yote haya. Watu wakipata video zote za kawaida wakimwataki wakaenda kutengeneza AI kwa chuki zao kwako. Nikamwambia Zuchu, kweli unaongea? Akamwambia sitaki sasa hivi hapo naongea, usikate simu, naomba account iwe deleted. Nika disable account. Pale Zuchu nilipiga nikasema Zuchu asante, una moyo. Imagine yeye ni damu yangu haimuhusu, lakini kaumia. Hadi yule Kiando yule kapigiwa simu. Maana mwanzo Zuchu ananipigia mimi siokoti. Kiando akamwambia Zuchu anakupigia simu pokea. Muulize Kim Kiando kama uongo, muulize na Shamira. Wamekaa MWIJAKU unapigiwa simu Zuchu ana ujumbe wako. Sasa nimefanya nini? Anaambia sitaki kumuona Marichui TikTok. Kama mwanae wa kumzaa. Leo unataka kuja kumpoteza binti kama huyo? Niacheni, nimeshaemewa.
Familia ya Wasafi imepata baraka baada ya ndugu yetu Ricardo Momo kupata mtoto, lakini stori kubwa ni kwamba mtoto anaitwa Lee, Lia.
Mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka wala huwezi kukataa. Nimpongeze Ricardo Momo, lakini niwaambie malipo ni hapa hapa duniani. Yaani unapomfanyia kitu mtoto wa mwanamke mwenzio, wala tutaenda mbali. Si mna watoto wa kike nyie?
Uliandika pia hicho kitu kwamba
Nakwambia si mna watoto wa kike? Watafanyiwa vile vile wanavyomfanyia Zuhura, vile vile wanavyomfanyia Zuhura. Malipo ni hapa hapa kwa Mungu, mahesabu. Angalia umma wa kaumu Lutu walipitia nini? Malipo ni hapa hapa. Huyu Mungu ninayemwamini mimi huyu. Huyu Mungu hapa Azza wa Jalla ninayemwamini mimi hajawahi kuniangusha.
hajawahi kuangusha.
Ni swala la muda tu.
Kwa hiki kinachoendelea wanamuonea sana Zuhura.
Zuchu no, hamwezi kummoko. Kule kunaonekana ni kumoko. Mnammock binti ya watu, yupo katika uzazi, ndio kwanza kajifungua siku 2. Mnammock, mnajishebehesha na maneno na majina akebehi ili kumuumiza. Hakuna alopiga goti kwa Mungu, Mungu akaacha kupokea dua yake akiwa kwenye jambo la kheri. Zuchu akumbuke ni mke wa ndugu yao. Zuhura ni mke wa ndugu yao. Kama mke wa ndugu yao, ile ndoa alipanga Mungu. Dhihaka na vitimbo alivyofanyia, malipo ni hapa hapa. Mpeni salamu Momo, mpani salamu, mpeni salamu Santos, mwambieni malipo ni hapa hapa duniani. Sio na watoto wa kike, sio na watoto wa kike. Kipindi hiko Zuhura amesha heal, ameshapona, atawaangalia, atawaambia Momo, I told you, ya kwangu mimi anapitia binti yako, sasa chekelea na wewe.
Yale yale ya Lia.
Hata nipo
Lakini Mwijaku, mimi wakati naona Diamond anasema mama anasema lia, sikumuona Mama Dangote akisema hilo neno.
kinywa cha mama ulikiona.
Sikuliona, sikuona kinywa chake.
Sasa kwa nini uite kwamba shasha?
Alisemaje?
Le lea le ana milipsi ile le milipsi nenda kweli kweli kweli, na tetesi zinafahamika kweli.
Mara nne nne.
Zuhura alilia usiku kucha, naongea naye kwa simu, mchozi unamtoka binti ya watu. Nikamwambia chozi la mnyonge halijawahi kupotea. Inuka, swali raka mbili upate nguvu. Akaswali raka mbili Zuhura, mama yake akiwa nyuma.
Rakaa ya pili sijida ya mwisho nikaambia omba dua aliomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma malikatul mulki tu'til mulki man tashau wa tu'izzu man tashau biyadika alkhair, mpaka mwisho kaomba ile dua. Sasa hivi Zuhura ana furaha kuliko anavyofikiria, ana furaha, Mungu amempa amani ya moyo,
Hatari. Tunaambiwa Mwambino aliyekuwa anaenda kuomba msamaha.
hawezi kusamehewa. Alimwambia Zuhura, ukimsamehe usinisemeshe mpaka naingia kaburini.
Lakini Zuchu kwa sasa ana furaha.
Vibaya mno, ana furaha vibaya mno yule mtoto. Mimi sinaongea naye, ana furaha sana.
Ana furaha.
Anakwambia kaka, asante kwa kunishauri ni swali raka mbili. Hakuna lisali raka mbili akose furaha. Raka zako hizi, raka ya pili sijida ya mwisho, omba dua hii, Allahumma malikatul mulki tu'til mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u biyadika alkhair, mpaka mwisho.
Mbili.
Omba hiyo dua, hakuna kinyonge chochote kitakuja kwako, niamini mimi.
Hakuna.
Cheza na Mungu tunayemwamini mimi.
Kwa nani leo unamuona Zuchu siku moja akiondoka Wasafi?
Sio siku moja tushaandika barua. Barua ishaandikwa, wakatae kama barua haijaandikwa, nitoe kopi. Wakikataa naitoa kopi
Zuchu ashaandika barua ya kutaka kuondoka Wasafi.
tena kiutaratibu, tunasubiri waijibu. Wakatae niitoe kopi niirushe.
Kuna aina nyingi ya jamii inashindwa kuwaelewa kwamba mna madhumuni gani, kwa sababu kuna watu wanakuamini wewe binafsi, lakini inapotokea issue kama hiyo sasa, labda pengine labda unashadadia na ni mtu anashindwa kuelewa kwamba Mwijaku yuko serious kukandia kwa sababu Doto anachuki naye. Kwanza nataka kujua kwanza unachuki na Doto?
Ah, sina chuki na Doto. Nyinyi kipengine Doto ananishambuliaga, mbona mnakaaga kimya, amuulizi Doto una chuki na Mwijaku? Anavyoniita mara kichwa mviringo, sijui kichogo, mara sijui anita nani, msomi, sijui nina gorofa kama na gorofa anasema kama nini sijui.
Kengele wa sababu.
Yani anasema mbona amsemagi amsemagi bwana, mbona unamshambulia sana Mwijaku?
Kwa ujumla ukaona umepata sehemu ya kulipizia kile.
Ah, mimi nikasema hapa ndo pa kumlipazia. Ah, nikasema hapa simwachi.
Ila humchukii.
Ah, simchuki, nampenda sana. I really like him. Nampenda, ni mtu ambaye charming, ni mtu ambaye amekuja kwa njia yake, aliacha wizi, kaacha madawa ya kulevya, sasa hivi anajipatia riziki yake halali. Sisi tumetengeneza platform na yeye sasa hivi anapata. Bila sisi kutengeneza platform yake asingeona umuhimu wa kuwa influencer. Kwa sisi mimi I'm so proud kutengeneza platform, watu mpaka wanaacha mziki wanakuja huku. Wewe ulitegemea Suma Mnazaleti ataacha mziki atapambana kwa chawa. Japo wanavamia ile style hawaijui. Yaani wao wanakwenda na chuki. Ndio maana wanalamba block kama Zuchu anamblock. Yaani mimi unaona hujai kuona msanii ameniblock. Kwa sababu wanajua the way na misingi yangu ninafanya nayo kazi. Sasa wale wameivamia kazi ya influencer, uchawa wameuvamia kiutofauti, yani wanaweka chuki za ukweli. Kuna yule mwingine anaitwa sijui Incredible, wote wanapigwa pini, wanablokiwa na wasanii. Mimi ushaona nimeblokiwa na msanii hata mmoja? Hawani block kwa sababu wanajua Mwijaku namna anavyofanya kazi. Sasa wale wamekuja na chuki za ukweli, wanavimba ukweli kweli. Kwa wanavyovimba ukweli kweli, madhara yake ndio hayo. Unagombana na mtu anakupiga pini, anakupiga block, anakupiga block, anakupiga block. Wanazidi kuharibu.
Ndio yale ya ndugu yetu Mr. Paul Brand kwamba Mwijaku kadondoka katolo tu kimya.
Ah, mimi hili ni dubwasha kubwa mdogo wangu.
Watu wakasema DC. Umeenda kumpiga mtu KO.
Hili ni dubwasha kubwa. Usishindane na Mwijaku. Hili ni dubwasha mdogo wangu.
Wakasema Mwijaku angekuwa anaishi katolo ingekuwa.
Limekaa miaka 10 kwenye hii sekta. Najua nini cha kufanya, engo gani kuingia na engo gani kutoingia. This is brand, super brand.
Kuna watu wanavamia tu hii.
Mwijaku. Of course, no, me I'm so proud if kuna damu mpya zinakuja, which is very good.
Okay, yani imefikia stage mpaka Paul Brand anatoa maelekezo ya namna ya kuongea na matajiri. Anadai kwamba analipa mpaka matajiri.
Sasa mimi siwezi kumwongea mtoto kama huyo na wewe. Uliza watu wa maana, uliza kina Doto Magari, uliza kina Baba Levo, uliza sijui kina watu wakubwa wakubwa, uliza sasa kama Diamond ukamuuliza bwana Timbulo anasema yeye anafuga kuku, ana kuku wengi. Diamond atakuona ndugu yangu, mbona kama una adabu?
Sawa.